Kupitana cheo. Kama wewe mtu wako ambaye amejiunga Disemba ambayo kizazi cha tano amekuwa global ambassador, lazima mtu wake wa juu yake awe cheo kimoja na yeye cha global ambassador ili aweze kumsupport wa chini. Na wa juu yake wa kizazi cha tatu lazima awe global ambassador ili aweze kumsupport wa chini. Na wa juu yake lazima awe global ambassador ili aweze kusupport wa chini. Na wa juu yake awe global ambassador ili aweze kusupport wa chini. Automatically na wewe utakuwa global ambassador ili uweze kusupport watu wako wote wa chini. Kwa tumaanisha nini? Katika kampuni ya Alliance hamna exploitation, hamna unyonywaji. Wote tunafanya kazi kwa pamoja na unalipwa kwa performance. Sasa uzuri uko hapa kama hivi kwamba unaweza kuwa unasikiza hii biashara ukawa na cheo cha global ambassador kama mimi, yani tukawa cheo kimoja, lakini kama ni mchapakazi zaidi yangu mimi katika kampuni ya Alliance tunasema no exploitation, unalipwa kwa performance yako, kwamba wewe utatengeneza hela nyingi kuliko mimi, lakini tunaweza kuwa cheo kimoja. Kwa nini cheo kimoja? Ili tuweze kushare skills na experience kwa pamoja, kwa sababu yule mtu aliyokutangulia na experience na skills nyingi kuliko wewe, kwa lazima cheo kimoja ili aweze kusupport mtu wa chini ambao umeingia mpya. Lakini kwa pesa unalipwa kwa performance. Kwa hiyo wewe kama una perform vizuri zaidi utalipwa hela nyingi kuliko hata yule mtu aliyokuingiza kwenye biashara. Kwa ukishakuwa global ambassador utapewa 2% ya group sales volume ya kizazi chako cha kwanza cha global ambassador mpaka kizazi cha tano. Lakini katika maisha ya dunia sio tu.